Wananiambia chagua kati ya Yanga, kurudi Yanga au kwenda Segerea.
Acha bwana.
Sasa kuna muda ujue kama binadamu unakaa, kuna matatizo yakawa yametokea.
Matatizo gani tena?
Kuna ishi ilitokea yani ya kusadikika kama najishughulisha na masuala ya madawa ya kulevya.
Wewe tena.
Viongozi kipindi hicho wafati na Yanga Afrika ikawa ngumu kutoa kibali yani. Wakasema kwanza hao wachezaji wametoroka.
Acha bwana. Ikawa ngumu.
Hatuwezi tukawapa kibali na haitawezekana, labda warudi yani. Nonda akasema bwana, mimi sio Mtanzania bwana.
Na hakuwahi kuwa na kibali hapa Nonga.
Hapa alikuwa nacho. Sasa Nonda ikabidi sasa afanye mpango kutoka Kongo. Kafanya mpango kutoka Kongo kupata kibali, basi haikuchukua hata wiki Kinshasa kwao kule Kongo.
Bila taarifa.
Bila taarifa yani. Na kwa hiyo ilikuwa safari na yenyewe ya mauzauza yani. Ilikuwa ni issue. Ilibidi nilale siku moja nje ya geti lake yani.
Acha bwana. Mlangoni.
Mlangoni. Ndio baadaye nikaja, ndio hapa ugumu ulipo.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeshajua kinachoendelea. Sasa mimi nikamwambia Nonda kama kuna uwezekano tutoroke.
Zambia hapo.
Zambia. Mzo ya hapa na pale, akaniambia bwana kuna ndugu yake mmoja yuko Burundi anaitwa Nonda Shabani. Anataka kuja Tanzania hapa kucheza mpira. Nikamwambia okay, haina tatizo, inachotakiwa labda aje tumuone. Basi bahati nzuri baada kama ya wiki moja wiki mbili Nonda akawa amefika hapa, nikamuunganisha kwenye ile timu yangu ya Uswahilini akacheza, nikaona ana kitu.
Karibu sana mwanamichezo, karibu sana ndani ya Value of Sports. Hii ni sehemu ambapo utapata nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zina utondoti ndani yake, manake uchambuzi wa kina kabisa. Na hapa niko na kocha, utakuwa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Young Africans. Bila shaka kama utakuwa unafuatilia soka kwa ukaribu zaidi, utakuwa unamfahamu mchezaji ambaye anafahamika kama Bakari Malima Jembe Ulaya. Kuna stori nyingi sana ndani ya Jembe Ulaya, lakini kuna stori nzima kuhusiana na soka la Tanzania ndani ya legend huyu wa Young Africans. Kocha, heshima yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekutafuta, najua kuna stori nyingi sana ambazo nataka tuzungumze ambazo watu wengi walikuwa hawazifahamu, hasa ukiangalia umecheza pale Yanga kwa mafanikio makubwa sana. Licha ya kwamba tuna mengi ya kuzungumzia ya hivi karibuni, lakini bado kuna stori nyingi kuhusiana na maisha yako ya soka kabla. Kuna mambo mengi sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameandika kitabu chao na kipo kinauzwa. Pengine hebu tuambie kuhusiana na mwanzo wa soka lako mpaka ukafikia hatua kuandika kitabu.
Mimi ujue mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Nimezaliwa Mwanza, nimesomea Mwanza shule ya msingi mpaka sekondari. Baada ya hapo nikawa nimeingia kwenye masuala tena ya mpira, kupambana pambana kwenye mpira, na bahati nzuri ujue mie familia yangu, ukoo wangu yote ni watu wa mpira. Blaza wangu alikuwa anachezea Pamba ya Mwanza. Amecheza na wakina George Masatu, wakina Ibrahim Magongo, anaitwa Asman Juma. Na anko wangu Mohamed Bakaltol. Yeye miaka ya nyuma amechezea Simba Sport Club. Kwa maana hiyo hata mimi wale walikuwa kama role model wangu yani. Kwa nilikuwa nafuata nyayo zao yani. Mpaka nikaja nikajikuta na mimi naanza kucheza mpira wa kueleweka, nikajiunga na Pan Afrika. Naishukuru sana Pan Afrika, ujue nimeichezea timu kwa mafanikio makubwa mpaka nikaonekana. Baadaye ndo watu wa Yanga Afrika wakaniona. Namshukuru sana marehemu katibu mkuu George Mpondela Castro. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipoint yani kwamba yule kijana atatufaa Yanga Afrika yani. Na kweli yani baada ya msimu kuisha ule ambao tulikuwa tumeipandisha Pan Afrika, Yanga Afrika wakawa wamenichukua, basi nikajiunga Yanga. Nashukuru na kwenyewe nikacheza kwa mafanikio makubwa mpaka jina langu likawa limesikika sehemu kubwa yani ya nchi yetu yani. Baada ya hapo sasa ndio nikaanza kuhangaika nje hapa nje hapa mpaka mwaka 2006 ndipo nilipoamua kuacha soka kabisa yani kustaafu yani, baada ya kuwa nimekwenda Saudi, nimekwenda Sweden, nimekwenda Denmark, nimekwenda Qatar, nimekwenda Oman, nikaja nikamalizia Shelisheli. Baada ya kurudi hapa nikawa nimejiunga na timu ya Twiga ambapo ndo umri tena ulikuwa umeshaanza kunitupa mkono, basi nikawa nimeachana na mpira nimejiingiza kwenye masuala ya ukocha.
Kuna historia kubwa sana kwa wewe kuwepo pale Yanga. Umezungumza kwa kifupi sana na kwa sababu pengine ni wa muda, lakini stori ziko nyingi sana. Kuna stori ambayo nazungumzia kuhusiana na wewe kwenda kucheza nje. Unaitwa Jembe Ulaya. Watu wengi inawezekana wasifahamu kwa nini unaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Hiyo Jembe Ulaya ilitokana na nini na nani ambaye alizungumza hiyo mpaka ikaanza kuwa Jembe Ulaya?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika kwa kipindi kile, manake ujue kwa sasa hivi unaweza ukawaambia vijana wasinijue. Manake nyakati zimebadilika, lakini kwa miaka ile ambayo mimi nacheza, nipende kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika. Wao ndo walionipa hili jina na hili jina likaonekana kama jina langu halisi yani. Baada ya kuitumikia timu kwa mafanikio na kwa uchungu wa hali ya juu wa kujitolea zaidi yani, automatic ndo wakanipachika jina la Jembe Ulaya, basi likawa kama ndio jina langu yani.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Nonda Shabani, alikuwa rafiki yako sana na yeye akaenda akafanikiwa zaidi. Labda hebu tupe historia wakati uko hapa Tanzania na wewe wakati unatamani kwenda kucheza Ulaya, ilikuwaje kwaje?
Ujue kwa kipindi kile, ujue mpira ulikuwa ni mapenzi zaidi. Mimi nilikuwa Yanga Afrika. Sasa bahati nzuri au mbaya, kuna jamaa Mkongo akawa amenifuata. Kuna mashindano fulani miaka ya nyuma, kama mtakumbuka, yalikuwa ya Lucky Rangers, tunachezea Mwananyamala kule. Sasa tulikuwa sisi wachezaji ambao tuko Super League tunachukuliwa baadhi, tunakwenda kucheza yale mashindano kwenye timu za Uswahilini yani. Sasa nikaja nikakutana na Mkongo mmoja katika mazungumzo ya hapa na pale, akaniambia bwana, kuna ndugu yake mmoja yuko Burundi anaitwa Nonda Shabani, anataka kuja Tanzania hapa kucheza mpira. Nikamwambia okay, haina tatizo, inachotakiwa labda aje tumuone. Basi bahati nzuri, baada kama ya wiki moja wiki mbili, Nonda akawa amefika hapa, nikamuunganisha kwenye ile timu yangu ya Uswahilini, akacheza, nikaona ana kitu. Sasa nikaona kwa kuwa ujue sisi tulikuwa bado tuko tunacheza kwenye ligi, nikaona itakuwa sio rahisi sasa hivi kusajiliwa. Kwa maana hiyo nikamuunganisha na Mwalimu Tambwe Lea. Sasa bahati nzuri Mwalimu Tambwe Lea na yeye ni Mkongo, ni Mkongo.
Ambaye ni Mkongo.
Nikamwambia bwana, kuna mchezaji, kuna striker, naomba mwalimu uje umuone. Akasema basi kama vipi mlete. Bahati nzuri nikamuunganisha, akaenda pale. Kipindi hicho Tambwe Lea anafundisha Black Star, ameachana na timu kubwa. Mimi niko kwenye timu kubwa. Yeye anafundisha Black Star kina Anuari Awazi, Mzee Abdalla, kina Silvanus Polisi, Maalim Saleh. Basi Nonda alivyokwenda pale, bahati nzuri wakawa na kidogo wanafahamiana sio sana, maana unajua Nonda ni Mrundi ila ni wakimbizi waliokwenda Kongo.
Kongo, okay.
Basi wakazungumza hapa na pale, basi Nonda akawa ameanza mazoezi hapa na pale. Sasa tulikuwa tunaelekea mwishoni mwa msimu, basi Nonda akaja akasajiliwa kwenye timu kubwa, nikaungana naye. Kwa hiyo tukaanza kucheza naye. Baada ya kucheza naye msimu wa kwanza, wa pili, tukawa tumepata nafasi ya kucheza kombe la washindi. Tukawa tunatakiwa kucheza na Vaal Professional ya South Africa. Basi bahati nzuri, ujue tunashukuru, ujue kipindi kile Nonda alikuwa hata sehemu ya kukaa ilikuwa kidogo shida. Nikawa nakaa naye mimi Kinondoni Moscow. Kipindi hicho nakaa Kinondoni Moscow.
Ulikuwa naye ghetto.
Kwa hiyo nikawa nakaa naye ghetto pale. Tunafanya mazoezi ya binafsi, tunaenda Coco Beach tunajifua. Maana paka kuna muda ujue kwa kipindi kile ilikuwa kupata nafasi Nonda ilikuwa ni ngumu. Maana nafasi kubwa alikuwa anacheza Mohamed Hussein. Na Mohamed ulikuwa huwezi kumweka nje kirahisi rahisi yani. Sasa kuna muda ujue Nonda kama alikuwa anataka kukata tamaa, nikamwambia a, wewe cheza tu. Kuna siku utapata nafasi. Kwa hiyo tukawa tunaanza kufanya mazoezi binafsi. Baadaye Nonda akaanza kupata dakika 20, dakika 25. Basi paka tukawa tumekuja kufanikiwa Yanga Afrika kwenda kwenye kombe la washindi. Mechi yetu tukawa tumepangiwa kucheza na Vaal Professional. Bahati nzuri mechi ya kwanza tumecheza kule South Africa tukatoka 2-2 na Nonda akawa amepiga goli zote mbili.
Na hapa nilikuwa najaribu kuangalia rekodi za Nonda akichezea timu hiyo. Bwana, naangalia kuna Vaal Professional ambayo inaizungumzia, kuna FC Zurich, Kuna Lene, Monaco, Roma, Blackburn Rovers na Galatasaray ndo ambako Nonda kapita. Tuendelee na story ili watu waweze kufahamu mtu ambaye tunamzungumzia hapa ni mtu ambaye ana profile kubwa sana.
Basi baada ya mechi ya kwanza ile 2-2, Nonda akawa amepiga goli zote mbili. Tulivyokuja hapa tukarudiana nao tukawafunga wale goli moja. Nadhani goli alifunga Beni Luoga marehemu. Baadaye wale jamaa viongozi wa ile timu wakawa wanamhitaji Nonda na mimi. Sasa ujue kwa kipindi kile viongozi wetu walikuwa kama wako gizani.
Na wakati huo wewe ni beki, yeye Nonda ni mshambuliaji
Nonda ni mshambuliaji, mimi ni beki. Basi viongozi ile habari ikabidi waiminye. Sasa ujue panapokuwa kuna watu wengi aliharibiki kitu yani. Sasa tunashukuru bahati nzuri kuna kiongozi mmoja akawa ametufuata Kijemela yani. Akatuambia bwana, wale jamaa wanawataka ila kuondoka nyie ni ngumu. Sasa sie ikabidi tutumie mlango wa nyuma yani.
wa nyuma.
Tukawafuata wale jamaa wa Valley Professional walikuwa wamefikia Embassy Hotel Mposta. Basi tukaongea nao wakasema wala tunawahitaji lakini viongozi wenu wamekataa. Tukawaambia bwana sisi tuko tayari kuja lakini kama mtatugharamikia tuje paka Zambia, afu Zambia ndo tupande ndege. Maana tukipandia hapa ndege itakuwa ngumu, tutashushwa.
Itakuwa ngumu.
Kwanza wale viongozi walishtuka tulivyowaambia hivyo.
Kuna ugumu kiasi hichi?
Kuna ugumu kiasi hicho. Tukamwambia imeshatokea mchezaji wetu mmoja alitaka kuja nje akashushwa ndani ya ndege. Wakasema basi haina tatizo, cha kufanya tupeni contact zenu na sisi tunawaachia za kwetu, tukifika Saudi tutaanza mawasiliano. Kwa hiyo wale jamaa wakawa wameondoka. Baada kama ya wiki tukaanza mawasiliano, wakawa wametutumia hela, ikabidi tuondoke hapa kwa kutoroka mpaka Zambia. Tulipofika Zambia pale kuna jamaa walikuwa wametuunganisha, ndio atakuwa mwenyeji wetu atupokee. Basi jamaa akatupokea akatuhifadhi kwake. Sasa tukaona wiki ya kwanza inakwisha, wiki ya pili tukaanza kumuulizia jamaa, vipi, mbona tena tunakawia hapa? Yule jamaa akasema bwana, msio na wasiwasi, kuna vitu fulani tunavishughulikia. Sasa tukaona muda unakwenda, ikabidi mimi nimwambie Nonda, inabidi hapa tujaribu kuwasiliana na jamaa moja kwa moja. Sasa bahati nzuri tulivyowasiliana wale jamaa wakasema, bwana, huyo jamaa tulimwambia awe ndio kama mwenyeji wenu, lakini sasa tunaona anataka hela nyingi sana ya kuwahifadhi nyie kwake, wakati sisi tulimwambia nyie mfikie hoteli. Kwa hiyo yeye alisema mmemfikia kwake, kwa hiyo anataka hela nyingi sana. Tumemwambia hiyo hela hatuna, sisi tutakupa kama dola 5,000. Yeye anataka zaidi. Kwa hiyo ndio hapa ugumu ulipo.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeshajua kinachoendelea. Sasa mimi nikamwambia Nonda kama kuna uwezekano tutoroke.
Zambia hapo.
Zambia. Tukazungumza na wale viongozi tukawaambia bwana, kama vipi basi tukatieni tiketi nyingine. Maana tiketi alikuwa nazo jamaa. Tukawaambia tukatieni tiketi nyingine ili sisi tuje. Basi yule jamaa na yeye kama akawa ameshtuka pale kwake.
Ila unanipa ugumu sana. Wakati mlikuwa mnawasiliana kwa njia gani? Maanake simu zilikuwa hamna kipindi hicho.
Simu hizi za nani za barabarani. Ujue Zambia kulikuwa sijui mpaka sasa hivi pakoje. Kulikuwa kuna masimu haya unaweka koni unapiga yani.
Unapiga. Okay.
Ilikuwa sio simu za mkononi.
Sawa.
Sasa yule jamaa kama
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mmefika Zambia. Kuna jamaa ambaye alikuwa amewapokea, sasa kuna changamoto ambayo ilikuwa imetokea.
baada ya jamaa yule sasa kutugomea pale kuondoka kwake paka alipwe malipo yake, ikabidi sasa tutoroke, tukaondoka bila mizigo. Tukaenda pale tukafanya ukaguzi pale airport, jamaa wakatuuliza mizigo, tukawaambia mizigo hatuna, sisi tunaenda kucheza mpira. Jamaa wakasema haiwezekani muende kucheza Sauzi, hamna hata viatu, hamna hata vifaa, hamna hata jezi. Kwa hiyo kaeni pembeni tufanye ukaguzi. Basi wakaanza ukaguzi upya, wakawa wametupeleka kwenye kitengo cha madawa ya kulevya, tukakaguliwa, walivyojiridhisha hatuna kitu, lakini sasa ilikuwa too late. Ndege ikawa imeshaondoka. Basi baadaye tunashukuru wakatufanyia mpango, tukawa tumeondoka na ndege ya kesho yake. Kwa hiyo tukawa tumeenda Sauzi. Baada ya kufika Sauzi tukapokelewa na viongozi. Basi tukaanza mazoezi huku tunashughulikia masuala ya kibali. Lakini viongozi kipindi hicho Wafati na Yanga Afrika ikawa ngumu kutoa kibali yani. Wakasema kwanza hao wachezaji wametoroka.
Acha bwana. Ikawa ngumu.
Hatuwezi tukawapa kibali na haitawezekana, labda warudi yani. Nonda akasema bwana, mimi sio Mtanzania bwana.
Na hakuwahi kuwa na kibali hapa Nonda.
Hapa alikuwa nacho. Sasa Nonda ikabidi sasa afanye mpango kutoka Kongo. Kafanya mpango kutoka Kongo kupata kibali, basi haikuchukua hata wiki wakawa wamemtumia. Sasa ikabidi mimi nianze kusota pale. Na sota la viongozi wa Yanga na kipindi hicho Fati.
Wote wakawa wamenitilia ngumu. Sasa kuna muda Nonda akawa amenishauri, akaniambia bwana Malima, kama vipi nikufanyie mpango wa ID ya ukimbizi kutoka Burundi kwenda Kongo, alafu iwe rahisi kwako kupata kibali kutoka Kongo. Mimi nikaona bwana, haya ndio mambo ya kubadili uraia.
Ukaona hii ngumu.
Ikabidi nimkatalie yani. Sasa baadaye akaniambia bwana Lola, akaniambia bwana, basi kama unakataa inabidi tena urudi nyumbani ukapambane na Yanga ligi ikiisha,
Wakuruhusu.
wakuruhusu.
Ushawahi kujutia mara baada ya kuona mwenzio Nonda Shabani akaenda mpaka Monaco, Galatasaray, akacheza timu kubwa mpaka Uingereza akacheza? Ushawahi kujilaumu kwamba da, ningekubaliana kipindi kile na yale maamuzi, ushauri ambao alinipa kwamba nifanye ukimbizi wa Kongo, then niungane naye, pengine na mimi ningefika huko. Ushawahi kujilaumu siku fulani, hasa unapofikiria kipato sasa?
Ujue kuna muda ukikaa na ukiona mambo yanayotokea kwa sasa hivi, labda ujue kuna baadhi, ujue siwezi nikalaumu sana, lakini unaona kwa jinsi ulivyoipambania timu, alafu ujue unafika sehemu, kuna sehemu unakuwa usaminiwi, kuna muda unaweza ukajutia yani. Ukasema kumbe labda kipindi kile Nonda alivyonishauri ningechukua tu maamuzi yani.
Ingekuwa vizuri.
Lakini ndio hivyo, ujue kila kitu na wakati wake. Siwezi nikalaumu sana kwa vijana wa sasa hivi. Lakini kuna muda unajutia, lakini kuna muda unafurahia maisha, unasema hata hii Yanga Afrika kwa kiasi fulani imenisaidia yani, kwa hapa na pale yani. Kuna baadhi ya maisha yangu, mambo yangu, connection zangu, watu kwa kiasi fulani imenisaidia. Kwa maana hiyo siwezi nikajutia sana au nikalaumu sana, lakini kuna muda unakumbuka Nonda labda angeni nani ningemsikiliza.
Au kalaumu sana.
Maana unajua kuna muda nilirudi tena South. Baada ya kukaa kama mwaka mmoja hivi nikarudi tena South. Nonda akaniambia bwana, nimeshapata mimi manager. Kipindi hicho yuko Swiss.
Okay.
Yuko Swiss. Akaniambia nimeshapata manager, cha kufanya pambana hapo South, nije nikuunganishe na huyu manager wangu, kama vipi na wewe uje hapa. Sasa wakati nimeanza kucheza pale South, nimeshapata kila kitu sasa. Maana niliondoka tena hapa nikiwa free. Nilimalizana na watu wa Yanga vizuri yani. Wakati nimesha nani kila kitu, nimeshamaliza kila kitu nacheza sasa. Sasa nikawa natakiwa kutoka South nije Tanzania kuja kuchukua work permit, kibali cha kwenda kufanya kazi kule.
Okay.
Nimepewa mikataba yote, maana mkataba wangu ulikuwa miaka miwili, miaka mitatu hivi. Nimeshakamilishiwa kila kitu. Sasa natakiwa nije kwenye ubalozi wa South hapa Tanzania. Nikawa nimefika hapa airport, kuna matatizo yakawa yametokea.
Matatizo gani tena?
Kuna issue ilitokea yani ya kusadikika kama najishughulisha na masuala ya madawa ya kulevya.
Wewe tena.
Kwa maana hiyo tena hicho kikawa kikwazo kwangu.
Hiyo ilikuwaje kwanza?
Hiyo ni story ndefu sana, inabidi tuje tuitafutie muda tu.
Peke yake peke yake. Sawa, kwa sababu leo ni nzuri sana kwa sababu watu wanataka kufahamu pia Nonda Shabani au Shabani Nonda ambaye wewe ndio ulimpokea hapa Tanzania, mwisho wa siku mkaanza kupiga harakati za kwenda Ulaya, ye mwenzio akafanikiwa, wewe ukakwamia South Africa. Sasa baada ya South Africa hapo, yani Nonda kaenda, ndo tunaelekea sasa.
Baada ya kutoka sasa Swiss, bado tukawa tunafanya mawasiliano na Nonda. Maana hata pale nilivyorudi hapa nikawa nimepata matatizo, bahati nzuri tukawa tunawasiliana naye. Akawa sasa ametoka pale Swiss ameenda France. Baada ya kwenda France pale kapambana timu za kawaida, baadaye alianza na Rennes nadhani.
Ipo kwenye nani yake.
Baadaye kapambana sana yani, kaupiga sana yani. Ndio sasa Monaco wakamchukua.
Yeah, hapa inaonekana Zurich.
Hiyo Uswisi nadhani.
Swiss, yes.
Baada ya kutoka hapo ndo kaenda Rennes nani Ufaransa.
Kaenda Rennes Faransa na baadaye akajiunga na Monaco.
Baadaye sasa ndo akaenda Monaco, tukawa bado tunawasiliana. Niambia bwana Malima, mimi sasa hivi huku natengeneza maisha. Wewe pambana huko uje urudi tena Sauzi. Basi na mimi ile ndo hiyo masuala ya kesi yakawa amenikwamisha.
Masuala madawa ya kulevya sasa.
Yakawa amenikwamisha. Basi nashukuru, unajua tulikuwa tunawasiliana naye, kuna muda alikuwa ananisaidia kwa issue ya hapa na pale. Si unajua tena ukiwa kijiweni. Sasa baadaye nashukuru Viongozi wa Yanga Afrika kipindi hicho wakaja na wenyewe wakaingilia kati kwenye hiyo kesi. Sasa ujue kuna muda tulikuwa kama tunafanya masiala wananiambia chagua kati ya Yanga kurudi Yanga au kwenda Segerea.
Acha bwana.
Sasa kuna muda ujue kama binadamu unakaa unawaza, unaona pamoja huu utani lakini kuna ukweli. Ikabidi mimi niwaambie bwana, nipeni hizo fomu, basi nikasaini, ikabidi tena nirudi Yanga Afrika.
Ndoto yako ikawa kama imezimishwa hivi.
Ndoto yangu tena ya kurudi tena South ikawa imezimishwa, nikabidi nirudi Yanga Afrika, nikawa nimecheza, nashukuru nimecheza kwa moyo mmoja, kwa mafanikio mpaka baadaye tena nikaja nikatafuta tena changamoto nyingine yani.
Ukacheza Yanga wakati Nonda anakuona huyu jamaa mzembe sana huyu jamaa, au alielewa situation ambayo ulikutana nayo Nonda Shaban?
Ujue Nonda bahati nzuri alikuwa ni muelewa. Ujue kwa kipindi kile kama tulivyoondoka kukawa kuna figisu figisu, hata nilivyokwama yani akajua ndio ni mambo yale yale ya Watanzania yani. Kukwamishana yani. Kwa hiyo hakuwa na nani sana yani. Hakuwa labda analaumu sana yani. Maanake kuna muda na yeye akawa ananipa moyo, ananiambia bwana, haya ndio mambo yenu ya Tanzania, lakini kama kuna lolote tuwasiliane tujue tunafanyaje yani.
Kaenda kwa jinsi ambavyo Nonda Shaban ameenda mlivyotoka South Africa, inaonekana akaenda kama unasema hapo Zurich sasa, ambao umesema ni nchi
Ya Uswisi.
Uswizi. Baadaye akaenda Rennes Ufaransa na Monaco pia Ufaransa, akaenda Roma Italy.
Baadaye akaenda Italy, baadaye sasa kipindi hicho ameenda Italy, nikawa namwambia bwana, vipi mbona umeondoka tena nani Ufaransa? Akaniambia bwana, goti linanisumbua. Kwa maana hiyo sasa hivi injury zinanisumbua sana, ngoja nikajaribu na huku yani.
Ndo akaenda Italia,
Kaenda Italy kule kidogo kacheza, kucheza kwa mafanikio sana. Baadaye akaenda England.
ndo hapo kaenda Blackburn Rovers,
Basi maumivu ya goti tena yakawa yamekuwa tena makubwa zaidi yani. Basi baadaye ndo akaja akamalizia mpira wake nadhani Galatasaray.
Galatasaray.
Ndo akaenda amemalizia mpira wake. Basi baadaye akajiingiza kwenye masuala ya uwakala. Mwaka juzi alivyokuja hapa tukawa tumekaa naye, kuna vitu tuliongea naye, nadhani kikubwa ni kuvuta subira.
Kwa hiyo Nonda Shaban au Shabani Nonda ni wakala sasa hivi.
Wanajenga kituo chao pale nani Kinshasa. Yuko yeye, yuko Patrick Vieira na Thierry Henry.
Okay.
Malake tulikaa naye pale Serena, akawa amenionyesha ule mchoro wa jengo lao nani, yani kituo chao cha kukuza vijana.
Choro wenyewe.
Nadhani sasa hivi kitakuwa tayari, maana ilikuwa ni mwaka juzi. Akaniambia maana wanatengeneza senta moja kubwa sana ni kwa ajili ya kuzalisha vijana alafu wanawapeleka nje yani.
Najua una story nyingi sana na najua hili swala tutaendelea kuizungumza muda unavyozidi, tutakuwa tunajaribu kulizungumzia kitabu chako na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tuzungumze ni kwamba Nonda Shaban mnawasiliana mpaka dakika hii.
Mpaka kesho tunawasiliana naye, na bahati nzuri ujue, nashukuru ujue, labda kitu cha kushukuru, yule ni Mrundi. Ujue labda kama angekuwa Mkongo nadhani tungekuwa tumesha bwagana yani.
Kwa nini sasa
Ujue Wakongo wana tabia moja fulani, kama akishakuwa na maisha fulani anakuwa
anakudampu?
lakini yule mimi nashukuru ujue mpaka leo tunawasiliana naye yani. Tunawasiliana naye yani, kukiwa kuna chochote hivi na hivi namfahamisha, na yeye kukiwa kuna nani ananiambia bwana, tunabadilishana mawazo.
Lakini namna ambavyo mkikutana huwa anakulaumu au anakuambia ulikuwa ni mchezaji wa aina gani endapo kama ungeenda kucheza Ulaya
Kuna mwaka fulani hivi aliniita, tuseme sio kuniita, nilimvamia Kinshasa kwao kule Kongo.
bila taarifa.
Bila taarifa yani, na kwa hiyo ilikuwa safari na yenyewe ya mauzauza yani. Lakini nashukuru nikaonana naye. Kwanza alifurahi sana mpaka kuonana kwake, yani ilikuwa ni issue. Ilibidi nilale siku moja nje ya geti lake yani.
Acha bwana, mlangoni.
Mlangoni. Ndio baadaye nikaja nikaonana naye. Ni story ndefu yani. Lakini tulipokuja kuonana naye, kwanza alifurahi sana yani. Baadaye akasema bwana, kama isingekuwa Utanzania wenu Na uhakika nyie Malima, maana alikuwa anapenda, alikuwa anasikitika yani, anasema bwana, kwa wachezaji kama Saidi Mwamba, Lunyamila, jinsi nilivyokuwa nawaona walikuwa sio wachezaji wa kucheza Tanzania, lakini sasa inavyoonekana nyewe wa Tanzania mnapendana usoni tu, sio moyoni yani. We angalia kama huku kwetu Kongo yani, mchezaji kwanza akishaonesha yani kitu fulani yani, kuna watu wanamsapoti kwa ajili ya kwenda kucheza nje, tofauti na nyie yani mnazibiana yani.
Bado namsupport.
Kaambia bwana ndio hivyo yani. Kasema basi bro bwana, kwa kuwa umenivamia sikuwa na taarifa, lakini nashukuru.
Ukarudi na maokoto yako mengi tu.
Na ilikuwa baadaye lawama yani.
Lama vipi?
Maana kuna wachezaji niliwaunganisha kuongea naye, sasa wakawa wanasalimiana kwenye simu, kumbe baadaye watu wanapiga virungu yani.
Acha bwana, kila siku Nonda Nonda na njaa.
Sasa nilivyorudi hapa wakasema bwana Malima, tuliongea na Nonda akupe mzigo wetu. Baadaye ilikuwa lawama,
Ukaonekana kama umekula ni.
lakini ndio hivyo tena.
Huo msaada ambao ulimsaidia Nonda Shabani mpaka sasa akaenda huko mbele ya safari akafanikiwa zaidi. Binafsi yeye mwenyewe kwanza najua bila wewe asingeweza kutoboa.
Kwanza ujue nashukuru, ujue kwa kiasi kikubwa alinisaidia hata kupata kakibanda kangu pale Kinondoni. Ujue na kakibanda pale Kinondoni kwa kiasi kikubwa sana alinisaidia yani.
Nonda mwenyewe.
Paka kusimamisha kibanda kile na kupata sehemu ya kujihifadhi. Maanake ujue kama unavyojua kwa miaka ile kusema yani upate hela ya kujenga nyumba kwa hapa hapa Tanzania kama mchezaji ilikuwa kidogo ni issue. Lakini nashukuru kwa kiasi kikubwa alinisaidia kupata sehemu ya kujihifadhi.
Kwa hiyo manake wakati uko Ulaya kwa anakutumia maokoto.
Tulikuwa kwa kweli tunakumbukana yani.
Wema ambao uliufanya, yani mpaka dakika ukimwambia mtu ambaye anamfanyia mwingine ubaya, unaweza kumwambiaje?
Ujue inatakiwa binadamu tukumbuke kuna kesho. Tukumbuke kuna kesho. Ujue leo unaweza ukanifanyia mimi ubaya, lakini uweze ukajua kesho kitatokea nini. Alafu ujue kitu kikubwa mimi naweza nikasema kwanza sisi binadamu inatakiwa tupendane. Maanake ujue maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Alafu uweze ukajua kesho kitatokea kitu gani. Kila kitu kilichokuwepo hapa kuna watu walishakifanya na huenda walikifanya zaidi. Sasa inachotakiwa kama mtu anapata nafasi au ni sehemu ya kumsapoti, inatakiwa tusapotiane. Na mimi zaidi ninacholilia labda kwenye soka letu yani, inatakiwa watu tusapotiane sana kama Watanzania yani. Maanake haiwezekani sasa hivi unakuta sisi tunabezi sana kwa wachezaji wa nje, kuwasapoti wachezaji wa nje kuliko wa ndani. Sikatai wachezaji wa nje kuja kucheza hapa, kuna kitu wamekiongeza, lakini kuna muda inatakiwa hata sisi hao wazawa tuwasapoti ili wapate nguvu na wenyewe kama vipi waende kucheza nje.
Kabisa.
Waje kuisaidia timu yetu ya taifa. Lakini tukiwa tunawadidimiza, tunawaona hawa hawana kitu, hawana nani, tunakuwa hatuwatendei haki. Maana naweza nikatolea mfano, ujue mchezaji mzuri wa Kitanzania akipata nafasi ya kwenda kucheza nje, mwisho wa siku akipata maokoto kule nje
Analeta hata kama siyapata mimi anaweza kapata mwingine.
anayarudisha hapa Tanzania. Na kuna watu zaidi ya 7, 8, 10 wananufaika. Hawa wachezaji wa nje tunaowasapoti kwa asilimia kubwa, mwisho wa siku wanarudi kwao. Sisemei kwamba siwapendi, na wapenda sana yani, maana kuna kitu wametuongezea hapa Tanzania. Lakini sasa na sisi inatakiwa Watanzania tuanze kuwasapoti wachezaji wetu wa kizawa. Tufanye kama Uingereza. Uingereza wanawasapoti sana wachezaji wao wa kizawa. Tofauti unajua na sisi kuna muda tunapendana tu usoni, lakini hatusapotiani kutoka moyoni.
Sasa najua kuna wakati tutakuja kuzungumza mengi, kwa sababu kama tumelichokoza hili la Shabani Nonda, manake wengi walikuwa walifahamu. Tutakuja kuangalia jina ambalo linafahamika kama Jembe Ulaya. Uliendaga Ulaya. Kiufupi waambie tu niliendaga Ulaya nchi gani nchi gani. Siku nyingine tutachokoza zaidi.
Mimi nilipata nafasi ya kwenda Sweden, nimepata nafasi ya kwenda Denmark, baadaye nikaenda Katari, baadaye nimeenda Oman, South Africa, hiyo ndio nilikoanzia huko.
Tutakuja kuyafahamu mengi siku nyingine kwa sababu ya muda na jinsi ambavyo mambo yamekuwa mengi, tutapata wakati mwingine wa kuyafahamu. Lakini nilikuwa nazungumza na Bakari Malima Jembe Ulaya, tulikuwa namgusia kidogo Shabani Nonda, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepita pale Young Africans wakapata mafanikio makubwa sana, akaenda kucheza Ulaya, lakini mwisho wa siku mikono ambayo ilimpokea Tanzania alikuwa ni Bakari Malima Jembe Ulaya, akamhifadhi mpaka getoni kwake. Tutakuja wakati mwingine kuzungumza zaidi mambo mengine juu ya maisha mengine anaendeleaje huko na vitu vingine kama hivyo. Kazungumza mengi sana. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Value of Sports. Tutaendelea kukudodosa. Ana kitabu huyu ambacho kazungumzia maisha yake na maisha ya mpira alikotokea na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku utaenda kufahamu kuhusiana na academy pia ambazo ana plani kuzifanya kama mwenyewe, ili kama kuna wadau pia na msupport, tuone namna gani ambavyo mambo yatakuwa yanaenda. Mimi naitwa Lugano Isaiah kama ambavyo nimekwambia. Subscribe basi channel hii Value of Sports ili uwe mtu wa kwanza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao.